Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tuna siri 5 za kuishi maisha ya kitajiri na yenye furaha. Inawezekana hujajua siri, ndo maana bado unateseka na umaskini hapa duniani. Hujajua siri, ndo maana bado una changamoto za kipesa. Hujajua siri, ndo maana bado sio wa thamani, sio maarufu, sio mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kumbe ukizijua siri hizi 5, basi nakupa uhakika tiketi hii hapa kwamba utakuwa ni mtu tajiri na aliyefanikiwa. Lakini mbali na kufanikiwa, utakuwa mwenye furaha. Kumbuka, utajiri bila furaha bado sio utajiri, ni karaha. Sasa nataka utajirike, lakini uwe ni mwenye furaha kubwa na namba moja hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri au siri ya kwanza ambayo lazima uijue ni kujikita zaidi kuwa na mawazo chanya juu ya pesa, mawazo chanya juu ya maisha, biashara, huduma na malengo yako. Ukiwa ni mtu mwenye mawazo chanya kwamba unaona ni pesa, mimi nasema nitafanikiwa, nitapata pesa. Una maisha, nasema maisha yangu yatakuwa bora. Biashara yangu itafanikiwa, haitofeli. Huduma hii ninayoitoa ndo huduma bora na namba moja duniani, na malengo yangu haya. Sasa ukiwa ni mtu mwenye mawazo chanya kwa kila kitu, nakupa uhakika utafanikiwa sana. Lakini cha pili ni kuenjoy kwa kila hatua unayoipiga ya ushindi. Inawezekana umeanzisha biashara, unaona umeanza kupata vipesa pesa, lakini unakuwa ni mtu mwenye mawazo mengi rukuki ambayo unasema hivi kweli nitatoboa kweli? Sasa anza kushukuru kwa kila hatua, anza kucelebrate, anza kuenjoy. Hata kama umefanya kidogo leo, anza kukifurahia na furahia maisha, na jitamkie kwamba kesho yangu sasa itakuwa ni bora zaidi ya leo, kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye shukrani, umekuwa ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani, sio mtu ambaye unateseka, unatafuta utajiri, unatafuta mafanikio, lakini bado unakuwa mwenye msongo wa mawazo. Utaugua, utakufa maskini kwa sababu umeshindwa kujifurahia, kufurahia maisha yako. Umeshindwa kutengeneza mindset ya furaha. Unaposhindwa kutengeneza mindset ya furaha, ina maana unakaribisha msongo wa mawazo. Unapokaribisha msongo wa mawazo kwenye akili yako, unakaribisha magonjwa, presha, kisukari, kukata tamaa, kuwa ni mtu ambaye haeleweki hapa duniani. Sasa kwa nini usiwe ni mtu asiyeeleweka na wakati bado una tiketi ya kuwa mtu bora na wa thamani na bado unapambana kufanikisha jambo fulani? Jiamini, jikubali, jithamini, sema nitafanikiwa na furahia kila hatua unayoipiga hata kama ni ndogo sana. Lakini cha tatu ni kubali madhaifu yako ila usiyaruhusu ya kuzuia kutimiza malengo yako. Jua kwamba kwenye maisha yangu yawezekana huwa nina kasumba au nina katabia fulani au na udhaifu wa kutoweka budget, na udhaifu wa kutowavutia watu muhimu kwenye maisha yangu. Nina udhaifu wa kutosimamia ile mipango na miradi ninayoiweka kwenye maisha. Sasa ukishajua udhaifu wako, ule udhaifu usiutumie kama njia ya kujishusha thamani, bali utumie kama njia ya kupaisha. Anza kushughulikia huo huo na maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini pia angalia ubora wako, sio tu udhaifu. Angalia, je, nina ubora kwenye mambo gani? Ninaweza mambo gani? Nina ujuzi gani? Nina kipawa gani? Anza kutumia muda mwingi kwenye yale mambo ambayo ni bora, ubora wako, na yarekebishe na yaboreshe zaidi, na kupa uhakika ndani ya wiki moja maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini cha nne ni kuwa mbunifu, mdadisi na fanya kila kitu unachokipenda maishani. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu wanajikuta wanalazimisha kufanya vitu ambavyo hawana ujuzi nao, wanafanya vitu ambavyo haviwapi furaha. Ukiwa unafanya kitu ambacho kinakupa furaha, uko tayari kufanya masaa mengi. Lakini ukifanya kitu ambacho kinakuumiza, utafanya kidogo, utachoka, utakata tamaa, hautoweza kusonga mbele. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu wamejikuta kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, basi mimi siwezi nikafanya jambo fulani kwa sababu siingizi pesa. Fanya, fanya, ndani ya muda mfupi litalipuka na utapata pesa nyingi. Anza kuishi ndoto yako, usiishi ndoto za watu wengine. Usifanye kitu kisichokufurahisha hapa duniani. Utakufa maskini, utakufa mwenye pressure, utakufa mwenye kisukari, utakufa mtu ambaye una magonjwa mengi ambayo yatakatisha uhai wako. Sasa kwa nini usianze kufurahia kufanya kitu unachokipenda hapa duniani ili uongeze ubunifu, uongeze udadisi na ufanye utafiti juu ya kile kitu ili kifanikiwe kwa njia rahisi. Lakini Kipengele cha tano ambacho nakufundisha kifanye kwa sababu ni siri ya ushindi na mafanikio, ni tumia pesa zako kwa mahesabu. Ishi maisha yako yanayokupa furaha bila kujali mapito yako, bila kujali watu wanasema nini, bila kujali watu wanakukatisha tamaa kwa kiasi gani. Mafanikio ya maisha yako ni kazi ya mikono yako. Mungu atakubariki. Mafanikio ya maisha yako ni kushukuru kwa kila hatua unayoipitia. Maisha yako ya mafanikio ni kuwa mtu mwenye kuwashukuru watu wanaojali maisha yako na kukusaidia. Usiwe ni mtu ambaye unang'ang'aniza kwamba mtu asipokusaidia basi unamchukia. Kumbuka na yeye ana maisha yake na ndoto yake. Ishi maisha ya furaha hapa duniani. Ishi kwa mahesabu hapa duniani. Kuwa ni msiri wa ndoto zako. Jiamini, jikubali, jithamini. Anza kujali kuingiza kipato chako, hata kama ni kidogo. Kiweke akiba, kiweke mipango, kiweke mikakati, na kitakuwa ni kikubwa, na utashangaa utafanikiwa kwa njia rahisi sana. Sita, ni acha kuyaogopa maisha. Maisha yapo kwa ajili ya kuogopa wewe. Utajiri upo kwa ajili ya kuogopa wewe. Vitu vyote hapa duniani vipo kwa ajili ya kuogopa wewe. Wewe sio mtu wa kuogopa pesa, sio mtu wa kuogopa kitu chochote, sio mtu wa kuogopa kuwa tajiri. Utajiri lazima ukuandame, vitu bora lazima vikuandame, mafanikio lazima yakuandame, utajiri, heshima na kibali lazima vikuandame. Vitu vya thamani sana hapa duniani vimeumbika kwa ajili ya kufuata na kuandama wewe, ila sio wewe kuvihangaikia. Utajiri na heshima ili uweze kuvipata na uwe tajiri, uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani, sio mtu unayeteseka, unayelia na kuwa mnyonge mbele ya hela, kuitumikia pesa. Uko tayari kuua, uko tayari kufanya jambo baya kwenye maisha ili upate pesa. Ukiwa ni wa hivyo utakosa pesa. Kitu ambacho unakisumbukia sana, unahangaika sana, unapoteza akili zako, unapoteza mwelekeo kwa hicho kitu, kitakukimbia. Lakini kile kitu ambacho umerelax, umechili, unaweka mipango yako na unaamini itafanikiwa, hakika kile kitu kitakuandama, kwa sababu kitataka kijue una nini ndani yako. Kwa nini wewe umekuwa ni wa tofauti na watu wengine? Na hiyo ndo siri ya kupata pesa nyingi na utajiri hapa duniani. Ukizijua siri hizi tano, amini sita hizi, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani hadi wewe mwenyewe ushangae useme, oh my God, what is going on? Lakini ndo ukweli wa maisha yatakayotokea kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.